Ndiyo, Komasa va mwanamichezo mwenzetu, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu, habari yako, mambo vipi? Uko njema? Karibu kuna kwa show za Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John bwana. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vyema mno. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba usajili haujaisha mpaka iishe. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Kamara ni miongoni mwa magolikipa ambao wanahusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni baada ya golikipa wake Ayub Lakred bwana kuongezeka uzito. Umeelewa vizuri eh? Kocha kashauri kama ameongezeka uzito kilo 10 ni nyingi, na akifanya mazoezi anaweza kupata injury. Wakasema mwalimu, endelea naye kwenye programu zako. Ni kweli siku mbili tu zikawa nzito kwake Ayub Lakred, akapata injury na hivyo hatakuwa nje ya kikosi kuanzia miezi miwili kwenda juu, huenda hata nusu msimu mzima asionekane. Mambo yakaanza kuwa magumu kweli kweli, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakaona golikipa Kamara huenda akawa ni mchezaji sahihi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ungana nasi sako kwa bako, usiendelee matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Namba zake zinazungumzaje? Vipi alikotoka? Ana maajabu. Yusuf Katalambula yuko tayari. Mambo vipi mzee wangu?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko njema bana Omari?
Musa Kamara, mambo
Mambo mazito katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana.
yes.
Ayub Lakred amepata injury, lakini hii ilitokana na yeye kujiachia kwenye mapumziko yale baada ya ligi kutamatika, kaenda kwao.
Yeah. Yeah. Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Akajiachia kilo 10 zikaongezeka. Wewe mchezaji unafanya mazoezi namna gani Yusuf Katalambula?
Wachezaji bwana wanafanya mazoezi magumu sana. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuenjoy, enjoy.
Yes. Ala, sasa ndo enjoy kupitiliza.
Yes. Inategemea sasa kwa sababu ujue Cisco eneo ambalo ametoka yeye kwa maana Afrika Kaskazini.
Ndio.
Amekuja huku kwetu, kuna vitu vingi sana ambavyo amejizuia kutumia. Kuna baadhi ya vyakula kama ngano ngano, tende na kadhalika, huku inakuwa tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ukirudi lazima uvimisi.
Ndio.
Hata wewe kwenu Morogoro kuna vitu ambavyo vinapatikana sana.
Bana, nikirudi mafenesi magimbi, hatari hiyo.
Yeah, umeona balaa hiyo. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo vitokee, lakini kama ingekuwa tu hayupo mbali na hapa labda Afrika Mashariki, hayo hata singetokea, lakini kule changamoto lazima itokee, kwa sababu nimeona hata barani Ulaya Eden Hazard pia aliongezeka uzito wakati anatua Real Madrid na alishindwa kufanya vizuri, lakini wapo baadhi ya wachezaji wengi ambao hali hii huwa inatokea.
Ndio. Okay.
Hata mara kadhaa Mohamed Salah akirudigi katika klabu yake ya Liverpool baada ya likizo kutoka kwao Misri, huwa kuna kilo ambazo zinaongezeka. Ndio mara nyingi sana unaona Mohamed Salah, ukichunguza mechi nyingi za mwanzo za Liverpool huwa unamkosa kwa sababu huwa anaanzaga mazoezi yake binafsi then ana join na team. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Lakini mwalimu wakati anamuona Ayub Lakred alishauri bwana, alisema huyu ameongezeka uzito kilo nyingi, inatakiwa kwanza asiingie kwenye program za timu, afanye program maalum, aingie kwenye timu.
Yes.
Lakini mambo yakaonekana kama ya kufosiwa hivi, mchezaji siku mbili tu akapata injury nje muda mrefu.
Yes.
Umeelewa vizuri Katalambula?
Yes.
Tutakuja kuzungumza vizuri. Lakini kabla sijazungumza chochote kile na Yusuf Mwana Katalambula, taarifa njema bwana kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Yusuf Katalambula.
Yes.
Tutazame sasa huyu mchezaji ambaye anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yako.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Kamara ni mchezaji wa aina gani, alikotoka, shughuli yake iko vipi, namba zake watu wanataka kujua. Je, atatosha kuvaa viatu vya Lakred ambavyo yeye Lakred alivivaa kutoka kwa Aishi Salum Manula?
Okay. Linaweza likawa jina geni sana kwenye masikio ya watu, lakini watu wanaweza wakaona kama ni mtu mpya, lakini tayari ameshakuja Tanzania.
Ndio. Okay. Yes.
Wakati Simba anacheza na Horoya, yeye alikuwa golini, kwa maana Simba anamjua vizuri sana.
Ndio. Yes.
Labda tuanze kumwangalia kiufupi, pengine watu wamjue amezaliwa wapi, upo vipi na kadhalika.
Yeah.
Novemba 27 mwaka 1998 ndiyo amezaliwa Mussa Kamara. Kwa sasa ana umri wa miaka 25.
Okay.
Amezaliwa huko Guinea, Siguiri, maeneo ya huko Guinea. Urefu wake ni mita 1.85, lakini thamani yake sokoni kwa mujibu wa Transfer Market ana thamani ya euro 200,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 586,871,456.
Yeah. Ndiyo Katala.
Soka lake kiujumla ameanza Julai 1 mwaka 2014 katika klabu ya Milo FC ya huko nchini Guinea, lakini ilipofika Disemba mosi mwaka 2015 Horoya FC wakamuona na wakaona kipaji ndani yake, wakaamua kumsajili na hapo ndipo ambapo akaanza rasmi katika klabu ya Horoya mwaka 2015 mpaka hivi sasa anakipiga hapo Horoya.
Okay. Ndiyo. Yeah.
Pengine labda unaweza ukajiuliza, sawa, amecheza Horoya, amecheza Milo, ana umri wa miaka 25, vipi timu yake ya taifa?
Yeah.
Je, anapata nafasi? Ikumbukwe ya kwamba hili ni taifa ambalo limetoa wachezaji wengi sana bora, akiwepo Naby Keita ambaye alicheza pala RB Leipzig akacheza Liverpool.
Very sure. Yes.
Unaona kabisa ni moja ya mataifa ambayo yanafanyaga vizuri sana. Mara kadhaa ni tunaona wakishiriki katika michuano ya AFCON.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa katika idadi ya wachezaji ambao ni raia wa Guinea, asilimia 87.3 wote wanacheza nje ya bara la Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni moja ya mataifa ambayo yanazalisha wachezaji wengi sana wenye vipaji vikubwa sana.
Okay. Ndiyo.
Sasa katika karia yake ya timu ya taifa ya Guinea alianza rasmi mwaka 2015 akicheza Guinea under 17 kwa maana chini ya miaka 15, na alishiriki michuano ya AFCON na aliweza kucheza mechi 6 kwa maana katika michuano hiyo, lakini alidumu hapo 2015 mpaka alipofika 2017.
Ndiyo. Okay. Yes. Ndiyo.
Kocha wa timu ya taifa ya Guinea under 20 kwa wakati huo aliona tayari ameiva na kijana anaweza nikaenda naye vitani katika michuano kulipambania taifa, yes, chini ya miaka 20.
Kulipambania taifa lake. Yes.
Kwa hiyo akapandishwa hapo chini ya miaka 20 na kwa muda huo alibahatika kucheza mechi tatu, lakini baadaye baada ya kuonekana kipaji chake kipo bora zaidi, mwaka uliofuata akapandishwa kucheza timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Mpaka hivi sasa amecheza takriban mechi 22 tangu apandishwe katika timu ya taifa. Kwa hiyo unaangalia kwanza taifa kama taifa huwa hawanaga mechi nyingi, maana mtu anaweza kusema hey, mechi zenyewe 22 tu.
Yes.
Hata ukiangalia timu ya Tanzania baada ya kutoka AFCON mpaka hivi sasa wamecheza mechi ngapi?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakuta timu ya taifa labda kwa mwaka anaweza kucheza mechi 6, 7 mpaka 8. Kwa hiyo unaona mechi 22 kwa goalkeeper ni mechi nyingi sana, hasa katika michuano ya timu ya taifa. Kwa hiyo huyo ndo Musa Kamara ambaye anakipiga pale Horoya.
Okay.
Pengine aina ya style ambayo yeye anacheza ni sweeper goalkeeper, kwa maana unaona kabisa soka la kileo ni timu nyingi sana zinahitaji kupata kipa namna hiyo, kwa maana sio kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 8 uko wapi, namba 6 uko wapi, namba 10 uko wapi, bali ni kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 5 yuko wapi, kwa sababu aina ya style ya mpira kwa sasa hivi hatuna tena center back, sijui huyu beki namba 4 au beki namba 5, hamna.
Yeah.
Sasa hivi mpira umebadilika, kuna left center back na kuna right center back, kwa maana beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto na beki wa kulia mwenye uwezo wa kucheza upande na beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kulia.
Okay.
Kwa maana beki wa kushoto mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto, kwa maana left center back, tayari Simba amempata, kwa maana ni Chamou Karaboue, mchezaji ambaye wamemsajili katika ingizo jipya.
Yes.
Anaweza sana kucheza katika roli hiyo. Kwa hiyo anaenda kukutana na kipa ambaye pia yeye akipataga mpira mara nyingi sana huwa anaanza na namba 5 wake. Wakati huo right center back anakuwa kama ball carrier, kwa maana anasubiria kupata mpira ili kuweza kudrive, kuangalia timu inasogea kwenda mbele. Kwa hiyo changamoto ambayo ataipata labda ugeni, kwa sababu ndo kwanza wanaenda kukutana, lakini kama watazoeana na Chamou atakuwa kama vile ambavyo amezoeleka kucheza, lakini pia Musa Kamara naye kama mazingira atamkubali, kwa sababu huu ni kipa mzuri, lakini pia anategemea pia, je, atakuja kukionyesha kile ambacho amekionyesha akiwa na Horoya.
Ndiyo. Yes.
Kama atapick basi watakuwa wapo salama sana katika eneo la kujilinda, lakini kama atachelewa kupick basi kunaweza kukawa na changamoto, kwa sababu eneo la goalkeeper ni moja eneo mama sana, ndio maana ni mchezaji pekee ambaye anaruhusiwa kudaka na hakuna faulu.
Bwana ni hatari eh? Bwana golikipa ndio mchezaji pekee kwenye uwanja ambaye anaruhusiwa kudaka, lakini akiushika kwa mkono hakuna faulo. Ni golikipa pekee. Umeelewa vizuri eh? Wachezaji 22 wanaokiwasha kwenye uwanja, golikipa ndio mchezaji pekee ambaye anaruhusiwa kucheza mpira kwa mkono, na akiushika kwa mkono hakuna faulo, labda ashike kwenye eneo la kuchezea, maana naye ana eneo lake.
Nje ya box.
Umeelewa vizuri eh?
Shika nje ya box, hapo hadi kadi anapewa.
Akitoka nje ya boksi basi inakuwa faulo na kadi anaweza kapata, lakini akiwa kwenye eneo lake anaruhusiwa kucheza kwa mkono.
Yes. Kwa mkono. Yes.
Bwana Yusuf Katambula, bana amezungumza mengi, data nzuri kweli kweli zimetosheka ama zimejitosheleza na zimeshiba juu ya golikipa huyo mpya ambaye anatarajiwa kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba.
Naam.
Lakini klabu ya Simba Katala ina wachezaji pale kwa maana ya nafasi za golia.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Ali Salim yupo, lakini yuko yule mwingine Hussein Abeli.
Yes. Yeah. Hussein Abel. Yes.
Je, hawa hawatoshi kuchukua nafasi Aishi Manula pamoja naye Ayub Blackred mpaka Simba sasa wanakwenda kutafuta kipa mwingine, na si kipa tu mwingine kutoka nje ya ardhi ya Tanzania.
Ni kweli umewataja makipa ambao wapo, lakini klabu ya Simba kwa sasa hivi inataka kipa mwenye experience, kwa sababu unamzungumzia Hussein Abel, kipa ambaye hatujawahi kumuona akicheza na timu ya taifa, kwa maana katika michuano mikubwa, achana na mechi za kirafiki.
Okay. Yeah. Yes. Ndio.
Lakini pia unamtaja Ali Salim, naye the same, unaona kabisa ni kipa ambaye bado ana experience ya kutosha.
Ali Salim. Lakini msimu kabla msimu kutamatika alikuwa anafanya vizuri Ali Salim, na ziko mechi za kimataifa amecheza na Talambula. Ina maana experience gani ambayo tunaitaka kwa Ali Salim?
Ali Salim amecheza mechi za kitaifa mbili tu, lakini Kamara amecheza mechi za kitaifa 22, za kimataifa 22.
Za kimataifa. Okay.
Unaona gap ya game 20. Lakini pia bado unamtaja Kamara ambaye amepita kwenye Guinea under 17, Guinea under 20, kwa maana unaona kapita kabisa katika misingi ya goalkeeper.
Okay. Yes.
Unamzungumzia Ali Salim ambaye mara nyingi sana ametumikia makuzi yake ya soka ya utotoni akiwa na klabu ya Simba, kwa maana bado Ali Salim huwezi ukaenda naye vitani kwangu mimi, na si kwangu mimi tu, hata kwa hata watazamaji wetu wa Data Sports wanaamini kwamba Ali Salim bado amekuwa na makosa madogo madogo, ingawaje pia anajitahidi.
Yeah.
Angalia Ali Salim, baadhi ya magoli ambayo alikuwa anafungwa msimu wa juzi, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
Umeona makosa kadhaa ambayo alikuwa akiyafanya mpaka kiasi kwamba Simba akaona kuingia sokoni kwenda kumchukua Ayub Blackred. Ukija kwa Hussein Abel ni kipa mzuri, lakini pia bado hana ile experience. Ujue Ayub Blackred kuna vitu vingi sana ambavyo ameviongeza.
Yeah.
Miongoni mwa faida ya Ayub Blackred, rejea katika michezo ya CAF Champions League ya msimu uliopita, kwa maana mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Athletic ama Wydad Casablanca, kuna wakati ulikuwa unaona kabisa kwamba tayari Simba energy imeshuka, lakini ukiangalia Wydad Casablanca wanakuja na push kuweza kupata magoli.
Ndio. Yeah.
Nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Unaona Ayub Blackred analala chini, anawapa nafasi wachezaji waweze kupumzika ili kugain energy na kuweza kucompete nao. Lakini ukiangalia makipa wetu wanakosaga hiyo, na unaona mara kipa audake au rushe au arushe nje, yani kuna timing fulani ambao wanakosa, na vile haviji tu automatic, bali vile ni experience ambayo unaipata, ni kitu ambacho unaelekezwa. Kwa hiyo ukiangalia Ayub Blackred unaona hata kupoteza kwake muda haina athari kubwa sana kama ambavyo wanafanya baadhi ya makipa.
Ndio.
Uwezi tu umedaka upo free mara unalala unautupa mpira nje. Na makipa wengi wanafanya hivyo wa Tanzania.
Yeah.
Ili hata kama kocha wewe brother ambaye labda pengine hujasomea refa wewe ambaye labda pengine hata hujachukua leseni ya urefa, mtu unampa kadi, lakini unaangalia kipa ambaye anaona mtu anakuja anaenda kusababisha migusano ambayo anaweza kumfanya hata wewe referee unashawishika kwamba huyu mtu kaumia. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo bado sijaviona kwa Hussein Abel pamoja na Ali Salim.
Ndio. Ali Salim Katolo.
Otherwise labda kama angekuwepo Aishi Manula ambaye bado pia hatujapata taarifa zake. Kwa hiyo kwangu mimi kama Ayub Blackred anakosekana, ni sahihi wao kwenda kuchukua kipa mwingine mwenye experience kubwa, lakini sio hawa. Hawa bado hapo watacheza, wataendelea kucheza, lakini kwa sasa hivi kuingia vitani na Hussein Abel pamoja na Ali Salim ni kujiriski.
Ni kujiriski.
Kwa michezo ya ndani sina shaka, lakini ukizungumzia michezo ya kimataifa Bado kuna changamoto kubwa naiona.
Yeah. Yes. Ndio, bwana, mimi ni mfalme yule ambaye nilikupa msimu huu tetesi 22 alafu zikatiki tetesi 20, moja bado mpaka sasa inapumua pumua ICU, lakini iko tetesi nyingine ikaja ikafeli kabisa, lakini kwenye ule mkeka wa timu 22 bwana, tumetoa tetesi ngapi? 20, alafu moja na pumua pumua Elie Mpanzu, alafu kuna moja hivi ndio imekufa, najua ya Philippe Kinzumbi hapo Yanga, walipigwa bambasi, lakini zote za kina Chama kina nani, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Na hii ni ya 23. Je, itachana mkeka ama itakwenda kutupa matokeo? Tusubiri kuona. Lakini wakati tunazungumza mengi na mazuri bwana, navutwa shati hapa na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako bwana utafika kwa haraka, lakini kitonga zaidi, yani zile gharama ni nafuu mno, haijawahi kutokea. Safirisha sasa na Jaba Solutions ili uweze kujionea utofauti kati ya Jaba na makampuni mengine. Lakini taarifa njema bwana, Jaba pia ni miongoni mwa makampuni ambayo ukifika watakupokea vizuri, watakupeleka Jaba Barber Shop pamoja na Jaba Beauty Salon, ukatengeneze kidogo muonekano wako kwenye nchi za watu, alafu ukitembea unaonekana uko smart kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John. Yusuf Katala Mbula amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru.